Ni wasala ni pahali popote wa Kenya na wanafunzi wote wa Kenya, wale wa Rwanda na Afrika Mashariki nzima pamoja na kati na ulimwengu mzima kwa jumla. Basi leo hii ni siku nyingine, siku ambayo jua limeangaza kwa uzuri, na ningependa niwakaribishe enyi mnaofuatilia hii runinga yenu mnayopenda ya Mafunzo New Curriculum Televishoni, na kama ilivyo ombi langu kutangia pale mwanzo, please subscribe and also share so that we can grow, and above all go to notification and put the two bells then so that now you can view all our videos. I do all this to assist you so that you can pass in your exams now and in future. Lakini kwa leo katika funzo letu ama somo letu la Kiswahili, ningependa niwafunze barua rasmi, na itakuwa na sehemu mbili. Sehemu ya kwanza nataka nipitie, je, barua rasmi ni barua ya aina gani? Na je, muundo wa barua rasmi huwa vipi? Kisha baadaye sehemu ya pili, ilivyo desturi yangu na ilivyo desturi ya Mwalimu Mzuri Mwangangi, tutapitia mfano wa barua rasmi mie nawe ili uweze kufahamikiwa zaidi. Barua rasmi ni barua ya aina gani? Barua rasmi pia huitwa barua ya kiofisi. Barua rasmi huandikwa kwa sababu kadha wa kadha. Kwa mfano, barua rasmi inaweza kuandikwa kwa madhumuni ya kuomba nafasi ya kujiunga na shule au chuo fulani. Halikadhalika kuomba nafasi ya kazi ama ngange. Halikadhalika kuomba msamaha au idhini, na pia kuomba kufanyiwa huduma fulani. Na je, muundo wa barua rasmi uweje? Barua rasmi huwa na anwani mbili, nazo ni ile inayoandikwa mkono wa kulia juu wa karatasi ya mwandishi na mkono wa kushoto chini ya tarehe huwa na anwani ya mwandikiwa. Ifahamike pia chini ya anwani ya mwandishi ni lazima kuwe na tarehe. Tarehe ni muhimu sana. Na hali kadhalika barua hii huwa na mtajo, bwana mkwajo bibi, na pia huwa na mada ya barua. Hali kadhalika huwa na utangulizi na mwili wake, mwili ambao unakubebea ujumbe ambao unataka kuwasilisha kwa mwandikiwa. Hali kadhalika katika sehemu ya hitimisho ifahamike pia, tofauti na barua ya kirafiki, barua ya kiofisi huwa na saini na hali kadhalika majina ya mwandishi. Ifahamike au pia ikumbukwe ya kwamba mada huwa ni kiini cha barua nao hupigiwa mstari, huku tukichukulia ya kwamba mwenye kuandikiwa hii barua ya kiofisi hupokea barua nyingi za maombi sawia na hayo yako, na ili kazi yako ipate kuwa rahisi, barua rasmi inafaa na ni lazima kama ibada iwe na anwani, ndiposa akifungua tu aweze kuelewa Wambuku anataka afanyiwe nini ama Mwangangi anataka afanyiwe nini. Hali kadhalika barua rasmi ni lazima unapoiandika utumie lugha rasmi na lugha yenye heshima. Na pia barua hii rasmi ama kiofisi haina salamu, kinyume na barua ya kirafiki. Unaanza moja kwa moja madhumuni yako, sababu zako za kuiandika hiyo barua. Na katika kipindi kijacho bila shaka nitaweza kuwasomea kenye kenye mfano wangu binafsi wa barua ya kirafiki. Kwa sasa ni kwaheri ya kuonana.